Yeah. Tepetepe mwila nyama kama losti uko kadi nyuma tako goda chuchumiti zile macho mbili psidenda sura white umenawili kiuno lingi chona kupakiti deka deka meni teka chua kika pome fika buludika toa shaku na kufika shika shu matata katisha nyavu kata we mkali ukikamata na fulai mekupata kwenye sita kwa sita.
Ukishindwa mara ya kwanza, ya pili fanya makusudi. Waoni sio watu wazuri. Lokinene, Gustavo Abubakari Meki. Mtazamaji, karibu sana katika MAUZO Classic TV. Leo nipo na jamaa zangu wa ukweli, nipo na KEY-D Mnyama katika kushirikiana na wasanii kutoka magrupu aidha lebo mbalimbali za wasanii katika mazingira ya kwetu. Nyuma kamera yupo Eri Genius. Hapa ni MAUZO Classic TV, na pia usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo ili kuhakikisha kwamba unazipata kazi zetu kwa muda mwafaka. Ambatana nasi mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki cha On the Trending. Na mtazamaji wa MAUZO Classic TV, kama nilivyokujuza katika utangulizi wa mazungumzo ya kwetu kwamba nipo na KEY-D Mnyama, atakuja kutuambia saizi yupo kwenye lebo gani ambayo anafanyia kazi. Bana, mambo vipi?
Poa poa bro.
Fresh kabisa.
Asante, niko poa.
Yeah, katika mazingira yetu kuna lebo tofauti tofauti ambazo zinaendelea kuonekana na kujitokeza kila leo. Saizi umesimamia wapi?
Ya, mimi nipo kwenye ile lebo yangu ya zamani ile ile ndo niko.
Lebo ipi? Labda kwa yule ambaye ndo mara yake ya kwanza kabisa kukuona kupitia MAUZO Classic TV.
Ya Grand Music KWB Soshi.
Okay.
Yeah, hiyo hiyo.
Lakini kuna tetesi ambazo zipo kwamba Kiriwi Grand Music, lakini pia kuna Tigers Music, kwamba kuna sintofahamu ambazo zimetokea pale, kuna kashikashi hivi ambazo zimetokea katika wasanii. Hili swala limekaaje kwenu?
Ya, kuna changamoto ambazo zilitokea pale zikasababisha baadhi ya watu kutoka toka, lakini hiyo haiwezi ikawa suluhisho ya kusababisha wengine waishe kufanya kazi na wakati ni vipaji ambavyo wanavyo mwilini mwao.
Okay. Na mpaka sasa tangu hiyo kashikashi imetokea, mmesimamia katika hatua ipi ili kuhakikisha kwamba mnaendelea katika masuala ya kimuziki?
Hatua ambayo tumesimamia bana, kitu cha kwanza ni management.
Okay.
Ya, unaweza ukawa hauna management alafu unajua kuimba ukakosa kuendelea, lakini kwa sababu management nayo, kwa nimesimama kama zamani tu vile nilivyokuwa napiga kazi ndio ninavyopiga mpaka hivi sasa.
Okay. Kuna tetesi zipo kwamba katika kundi la Tigers Music kuna ambao walitolewa kule wakapachikwa kwenye kundi la Grand Music, kutoka Tigers kuingia Grand Music baada ya hizo kashikashi. Vipi, kuna wale ambao walifanyiwa hayo mabadiliko katika kundi lenu lile?
Baada ya hizi kashikashi, mtu kutolewa Tigers kupelekwa Grand Music,
Yeah. Yeah, kama vile kuhamishwa hivi kutokana na kile ambacho tumekizungumza management kwamba ina uwezo wa kumtoa mtu katika sehemu ambayo ni ya chini na ikamuingiza sehemu ya juu ili ku replace wale ambao walitoka na kuachana na kundi.
Kashikashi zipi hizo? Maana hapa ukisema Grand Music ziko mbili kama ninavyojua mimi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna ya huku ya KEY-D Mnyama, KNP Rizkani Nyagdi, na kuna kule kuna kina Nyagomeni ya Gerula na paka nini sijui na paka hivyo hivyo tu.
Yeah.
Sasa sijui unasemea upande upi
Okay. Sasa inakuwaje Grand Music ziko mbili na vipi management za hao watu zinashirikiana, kwa sababu wote mna majina ambayo yana uwiano, Grand Music, Grand Music. Hili limekaa vipi?
hilo. Watu wengi walishangaa kuona kwamba Grand Music zimekuwa mbili, lakini haikuwa jinsi itakiwa iwe hivyo. Tukisema tuende kwa upande wa manager ambayo ilikuwa zamani kabisa kabla watu hawaja Grand Music hazijawa mbili, ni ile ambayo mimi ninayo, na mawasiliano yapo, meneja wa kule na huyu wa huku, mawasiliano yapo, lakini hawapo kikazi zaidi sana, hawapo kwamba wanaweza wakasaidiana kufanya hivi, huyu afanye hivi, hapana, hawapo hivyo.
Yeah. Yes.
Lakini kama kuna yale maongezi ya kawaida, salamu tu, wanakuwa wanaongea, ndio hivyo.
Na unaposema kwamba managers wale ambao wanasimamia hizo management, kama ni ushirikiano wanao, lakini sio katika masuala ya kikazi,
Yeah, yani tuseme ushirikiano wa kazi wa maongezi tu kawaida, kama ni watu ambao wanafahamiana, Maana manager wote ni watu ambao walitoka home na ni watu wanafahamiana kitambo sana.
lakini kazi ya havipo. Okay. Okay.
Yani wanafahamiana kutokana na walikuwa pamoja, walikuwa wakicheza mpira pamoja nini, lakini kwa upande wa kazi hivyo hawapo pamoja.
Imeisha hiyo. Na hizo kashikashi au sekenke ambazo zilitokea, je, zilianza kwa juu huku kwa managers mpaka zikaja kwenu au zilianzia huku chini afu zikainukia kwa majuu?
Hizo zilianza huku ndio zikaenda juu.
Okay. Na pengine sababu za hizo sekenke kuanza huku chini mpaka mambo yakaripuka na kufikia uongozi ilisababishwa na nini hasa?
Yeah. Unajua wana kila kundi la changamoto zake. Yaani tuseme tu kila familia kiufupi inakuwa na changamoto zake.
Okay.
Uwezo ukaishi na mtu miaka 10 au mwaka mmoja au mwaka usiisha mjagombana, hiyo haipo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa ni watu ambao matatizo yalikuwepo, leo tukiharibu kesho tunatengeneza, leo tukiharibu kesho tunatengeneza, lakini unajua bwana uvumilivu nao waga unaisha. Leo mnaweza mkatengeneza, kesho tena akarudia yale yale, mkatengeneza kesho.
Yeah.
Yani watu wakaja kuona kwamba hapana, hii hali imezoeleka kwamba watu tunafanya tunakoseana, alafu tunaombana misamaha.
Yeah.
Sasa misamaha kila siku nini? Hata hiyo Mungu haionaje watu.
Yeah.
Ndio akaona ndio tukate moja kwa moja, huku wabaki na huku waende, ikawa ni hivyo tu.
Okay. Yeah. Na haswa chanzo cha hizo vurugu ilikuwa ni nini? Kwa sababu nikikumbuka mlifanya mambo mengi sana. Kuna nyimbo nyingi mlizitoa, Emosaa, na nyingine kibao ambazo hatutaki kuzitaja hapa.
Ndio
Chanzo mpaka mkafikia kushuana.
chanzo wana, mimi nisiwe mnafiki wala nisiwe muongo. Kwa ndugu yangu ambaye anaitwa Nyago man ndo alikuwa chanzo.
Yeah.
Yani tuseme kila kafujo alikuwa ni yeye, kila kafujo alikuwa ni yeye.
Yeah.
Na alikuwa vizuri kwa sababu alikuwa akifanya hivyo, baadaye au kesho anakuja mnatengeneza, mnaongea, mnatengeneza, lakini sema ile hali ilizidi. Mnaweza mkatengeneza muda huu, kesho tena akasahau kama mmetengeneza.
Yeah.
Akasema ya kusema kule ajue kama akaanzisha mengine.
Akaanzisha zogo jingine.
Sasa yani tuseme chanzo ilikuwa kwake. Yani mpaka tuje kumalizana kabisa imeisha. Yani vurugu ilianziaga kwake, ilikuwa inaanzia kwake tuseme kiufupi.
Yeah.
Ndio tuseme ndio chanzo ya fujo.
Na baada ya mambo yote hayo nafikiri ilifika hatua mkaripoti kwa uongozi mkuu, na ilivyofuata uongozi mkuu ukasema kwamba hapa ni pasu kwa pasu, kila mtu anaondoka na 50 zake, ama sio?
Kiongozi yani mpaka watu waje kujigawa imetokea kwa manager sasa. Imetokea kwa manager. So kwamba hiyo vurugu ilikuwa ikija, manager walikuwa wajui. Kwanza ilikuwa ni vurugu ambayo ilikuwa imehusiana sana na manager. Maana inaweza ikatokea huku lakini ilikuwa inabidi tu manager waingilie kati. Sasa kuna kipindi kuna mambo yalitakiwa Nyago
Okay.
abadilishe ambao walikuwa washaongea zamani, au mambo yabadilike. Asiwe anafanya hicho kitu. Wakati zamani walikuwa washakiongea bwana usifanyage hivi. Hapo ndo kukujaga huo tata.
Yeah.
Hawa mimi siachi vitu vyangu, siachi hivi na hivi, mimi siachi. Ndio ilikujaga sasa shida bwana, oh Nyago. Zamani tulikubaliana. Alafu leo unakuja kutugeuka hivi. Sasa unatuona kama si hatuna maana, sisi tu ambao tunaongea yani hatuna chochote kile.
Yeah.
Basi poa, kwa sababu umesema hutaacha kimoja, basi si tunaenda na hichi.
Okay.
Ndio alivyofanyaga.
Kuna swali mlizungumza kwa kwamba Nyago kuna vitu alivyokuwa anavifanya, anashauriwa lakini anabaki pale pale. Labda mtazamaji anatamani na angetamani zaidi hajue kiundani ni mambo yepi ambayo huenda alikuwa akikatazwa anaacha. Je, ni wanawake? Kwa sababu tunajua kuna mabinti wengi mlikuwa mmewarecruit pale kwenye kundi lenu. Kuna Shani, sijui Shani Baby,
Seni kuna Shani, Zuu, Feti, Neli, kuna mwingine kule nimemsahau jina, Zedi.
Shani ndio Zuu. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini wengine washatoka toka.
Okay. Au sababu ndo itakuwa ni imeanza kwa mabinti yao.
Hapana, sababu ipo huko. Sema kipindi tumeanza hao wote hawakukuwepo.
Yes.
Walikuja tukutukuta. Yaani tulianzaga kundi ya mtu tatu. Mtu tatu. Hao wengine walikuwa hawapo, hawa The Star Girls nini, Tigers jitu walikuwa hawapo.
Yes.
Kundi lilianza ni Grand Music. Sasa kipindi tumeanza ndio shukuru Steven alivyotokeaga hapo.
Yeah.
Akatuambia kila kitu, bwana, nimeona nyimbo yenu moja ile Tukimbie Nyoka, hapo tulikuwa tujapata management hapo. Nimeona Tukimbie Nyoka.
Okay.
Sasa ile wimbo bwana nilipenda sana, nikaona kwanza mnaweza mkipata manager na nyinyi ni watoto wa kijiji, nataka niwachukue. Ndio kama tuchukua. Lakini Sanyago kuna channel ambayo alikuwa nayo, na channel ya kwake.
Yes.
Kija kuangalia huku si ni watu ambao tuko kwenye kundi na mameneja walikuwa waruhusu, yani upige wimbo wa kwako
Okay.
peke yako, walikuwa waruhusu kwa sababu uko kwenye kundi, na walikuwa hawataki upige kolabo bila hata kutaarifu.
Ndio.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo Nyago ulikuwa ukiongea naye, mameneja wakiongea naye anakubali kabisa, anasema ah, mimi sitafanya hivyo, si unajua ndio kazi yangu nini na nini.
Yes.
Kesho anageuka kolabo, hajataarifu meneja, kiongozi hata huyu ambaye ametusimamia huku hajui.
Okay.
Kesho wimbo, mtu mwingine unakuja kuona kolabo, watu hawajui, unakuja tu kuiona mtandaoni. Sasa watu ile ilikuwa wa manager walikuwa na mind sana kuona mtu ambaye tuliongea naye hivi, mtu ambaye tumeongea naye hivi, kesho tunaona wimbo bila hata kutuambia.
Yes.
Kwa hiyo hatuna maana yoyote ile.
Okay.
Kwa hiyo fujo zilianziaga huko, kama alikuwa mbishi mbishi hivi. Ah, bosi hivi na hivi bwana, ah, unajua nini na nini, sitafanya tena.
Okay.
Kesho unaona anafanya collab
Okay.
bila kutaarifu kiongozi wa huku au bila kutaarifu watu wa kule.
Okay.
Bosi wimbo wake bila kutaarifu, bila kufanya nini, na wakati ni vitu ambavyo waliongea kabla.
Okay.
Yaani alikuwa anavigeuka geuka. Tuseme hiyo ndio ilikuwa chanzo kubwa ya mabosi kuachana naye, kuona kwanza hawanani, hawaelewani hapo.
Okay.
Lakini kuna fujo zingine zilipitaga pitaga hapo nyuma, watu walikuwa zikija wanazitengeneza, zikija wanatengeneza. Ndio hivyo.
Yeah. Okay, mi ni kushukuru sana kwa mengi ambayo umeyazungumza. Na mtazamaji, nafikiri umesikiliza mambo mengi na muhimu sana ambayo KEY-D Mnyama ametoka kuyazungumza, jinsi gani kundi la Grand Music limejigawa katika vipisi viwili mpaka sasa. Kuna ambayo inasimamiwa na jamaa fulani Nyago Man, lakini pia kuna nyingine ambayo anasimamia yeye kama yeye ambaye ni msimamizi kwa kipindi hiki ambacho kipo kwa sasa. Na turejee katika swala moja katika kutamatisha. Baada ya kujigawa mpaka sasa, kundi lako mmejizatiti kwa mambo gani ili kuhakikisha kwamba mziki wenu unaonekana kuwa bora zaidi?
Yeah, si hatunaga maajabu mengi sana kwamba naweza nikasema nimejipanga hivi nimejipanga hivi, hapana. Naweza nikawa nikasema bwana mimi niko hivi niko hivi, kesho nikaja kutoa kazi haijaenda.
Yeah.
Kwa ule mdomo mdomo, muda mwingine mambo ya kujisifia mimi sinaga, lakini niseme tu tumejiandaa tu, mazoezi tunapiga kama kawaida na nyimbo zipo. Kwa kila baada ya mwezi watakuwa wanaona wimbo wa Kiriwi Bisoshi Grand Music.
Okay.
Mashabiki tu watulie, wasubiri kwa hamu, nyimbo zinatoka.
Yeah.
Yeah. Tepe tepe mwila nyama kama losti, uko kadie nyuma tako goda chuchumiti, zile macho mbili psidenda sura white umenawili kiuno lingi chona kupakiti, deka deka meni teka chua kika pome fika buludika toa shaku na kufika shika shio matata katisha nyavu kata we mkali ukikamata na fulai mekupata kwenye 6 kwa 6
Bana, mi nashukuru sana kwa yote ambayo tumeyazungumza, lakini neno moja katika kumaliza kwa mashabiki wa Kiriwi Bisoshi.
Ya mashabiki, ningeomba kuwaambia tu kwamba watusamee kwa muda huu, maana tulikuwa tunatangaza tangaza wimbo unaweza ukatoka siku fulani au kutoka kwa sababu kuna changamoto ambazo zimetokea kwa director wetu.
Yes. Okay.
Kwa hiyo soon hapa ikiwezekana Jumamosi ambayo tunaenda wimbo wa Kijeba unaweza ukawa out, na pia wasikose kusubscribe, kulike na kushare. Mauzo Classic TV tuko pamoja sana.
Yeah.
Asante.
Yeah. Mtazamaji, ndivyo tunakamilisha mazungumzo kwetu na KEY-D Mnyama. Bana, mi ni kushukuru sana na tuseme asante kwa kolabo ya kwako kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka Mauzo Classic TV. Mimi ni Gustavo Bakari Meki, nyuma ya kamera ni Genius Heri.